Mchezo umemalizika hapa katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma, kati ya Mashujaa FC ambao walikuwa ni wenyeji dhidi ya Simba. Tumeweza kushuhudia Mashujaa wakifanikiwa kusonga mbele kwa mikwaju ya penalty. Mimi ni Mohamed Mohamed, niko na kocha msaidizi wa timu ya Simba Suleiman Matola aweze kutueleza kile ambacho kimetokea katika mchezo huu. Mwalimu, kwanza kabisa pole. Katika mchezo huu wapi hasa Mashujaa ambapo wamewazidi? Ni mara ya pili mfululizo kwenye rekodi wanawatoa kwenye michuano hii.
Ya, nafikiri ndani ya dakika 90 tulikuwa wazuri kuliko wao, hasa kipindi cha pili baada ya kuwa pungufu tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri kama nilivyosema mwanzoni, uchovu umekuwa ni sehemu mbaya sana kwetu sisi. Tumekuja kwenye mitoa penalti hazina mwenyewe na tumeweza kutoka kwenye mashindano. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mungu tumeweza kutoka katika mashindano haya.
Katika dakika 90 kuna advantage ambayo ilitokea kwa upande wenu. Said Makapu kwa upande wa Mashujaa alitolewa kwa kadi nyekundu na wameweza kucheza pungufu kwa dakika 45. Hamkuona mwanya yoyote wa kutumia kuweza kupenya kwenye upungufu wao mkapata nafasi na kuweza kupata ushindi?
Ya, ni kweli tumeweza kudominate kipindi cha pili, tumetengeneza nafasi kama nilivyokuambia, lakini umalizaji wetu, wachezaji wa mbele hawakuwa makini. Tumepata nafasi zaidi ya 3 au 4, Saido na goalkeeper, ukiangalia wachezaji walioingia, nafikiri kwamba tumezichezea nafasi na mwisho wa siku tumekuja kutolewa kwenye penalti, tunapokea matokeo kama ambavyo yalivyo.
Mashindano yote Simba imeshatolewa, imebakia kwenye ligi ya NBC peke yake. Unadhani msimu huu kuna angalau mnaweza mkanyanyuka hata na hilo taji moja la ligi ambalo limesalia?
Ya, nafikiri bado ligi inaendelea, tutakaa chini na kuweza kuangalia ni jinsi gani kuweza kwenda kupambana katika ligi katika mashindano yaliyobaki.
Shukrani mwalimu.
Asante sana.
Selemani Matola huyo kwa upande wa timu ya Simba ameweza kueleza kile ambacho kimeweza kuwatokea na Mashujaa wameendelea kuwa juu dhidi yao hasa katika michuano hii.
Sasa unaweza kuisikiliza
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM
Dar es Salaam
96.5, 98.7, 101.7, 107.3.
Arusha, Shinyanga, Dodoma, Dar es Salaam.